Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2019, yaani ndo kilele cha maonyesho haya ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, maarufu sisi Tanzania tunayaita maonyesho haya kama nane nane. Mpenzi mtazamaji, kwa siku hii ya leo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ameweza basi kuingia katika viwanja hivi vya Nyakabindi kwa ajili ya kuhitimisha au kufunga maonyesho haya au sherehe hizi za wakulima. Sisi kazi yetu ni moja, mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tulikuwa tukifanya tangia pale maonyesho haya yalipozinduliwa tarehe 1, basi ni ile ile kukuonyesha taasisi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameweza kupita na kuzungumza na watendaji wa taasisi hizo. Jina langu naitwa Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution. Kwa siku hii ya leo basi nikukaribishe uwe na sisi mwanzo mwisho. Karibu sana.
Kundi la nane, makampuni ya mitandao ya mawasiliano, kulikuwa na wadau watano. Mshindi wa tatu Tigo, mshindi wa pili Vodacom, mshindi wa kwanza TTCL. Mwakilishi wa TTCL, tunaomba uje uchukue kikombe chako na cheti. Nyumbani kumenoga. Waziri Kindamba, mtendaji mkuu.
Mtazamaji unayetizama kipindi hichi cha 88 Special, hivi sasa basi tuko kwenye banda la TTCL Rudi Nyumbani Kumenoga. Na kwa siku ya leo basi mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu ni tarehe 8 mwezi wa 8, Mheshimiwa Waziri Mkuu amefunga rasmi maonyesho haya. Sambamba na kufunga, vile vile pia ametoa zawadi kwa washindi mbalimbali. Miongoni mwa washindi ambao wapo hapa katika viwanja hivi vya Nyakabindi basi ni shirika hili la mawasiliano Tanzania TTCL. Na hivi sasa basi tunazungumza na mkurugenzi mkuu ambaye yeye anatuambia ushindi huu kwao unawapeleka wapi. Karibu sana, kwanza hongereni sana kwa kuweza kupata ushindi huu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Waziri Kindamba, mkurugenzi mkuu wa shirika la simu Tanzania TTCL Corporation. Kwa kweli ushindi huu ni heshima kubwa, heshima kubwa kwa wafanyakazi wa TTCL ambao wanafanya kazi usiku na mchana kuwahudumia Watanzania. TTCL kama ambavyo mara zote tumekuwa tukisema ndio mama wa mawasiliano, ndio backbone ya nchi hii. Kama sio TTCL mawasiliano ya nchi hayawezekani. Kwa hiyo ushindi huu unatupelekea kujiposition zaidi katika nafasi yetu kama kinara wa mawasiliano ya nchi hii. Naomba niwahakikishie Watanzania hatutabweteka, hatutaboa wala hatutapoa. Kila siku tutaendelea kuongeza ubunifu kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma bora kutoka katika shirika lao la simu TTCL. Rudi nyumbani kumenoga.
Hongereni sana kwa mara nyingine, kwa sababu hata sisi wenyewe tumeshuhudia mmekuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi, mkiturahisishia kazi yetu kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda mbalimbali. Vivyo hivyo kwa Watanzania wote ambao walikuwepo katika viwanja hivi vya Nyakabindi. Moja kati ya kitu ambacho kimewabeba sana ni uwepo wa app ambao umeiandaa simu mahususi kabisa kwa ajili ya wakulima. Ukiwa kama mkurugenzi, izungumzie hii kidogo.
Naomba nizungumzie hii app ya mawasiliano ya kuweza kuhakiki ubora wa mbegu. Tunataka wakulima waweze kuhakiki ubora wa mbegu kabla ya kwenda kupanda. Hii itahakikisha kwamba wale wanaotengeneza mbegu feki, kwa maana mbegu za kanjanja, hazitaweza kuwafikia wakulima wetu. App hii utaweza kutumia USSD code utakapotumia simu ya kitochi au simu ya kawaida, lakini pia unaweza ukatumia simu ya smartphone kwa maana simu janja, lakini pia unaweza ukaingia www.ttclhakiki.co.tz kuhakiki ile barcode ya ubora wa ile mbegu. Tunahakikisha kwamba huduma hii inapatikana kwenye mitandao yote bila kubagua, lakini pia huduma hii inapatikana bure. Wewe mkulima hautachajiwa chochote kwa kuweza kuhakiki mbegu hiyo. Na kwa kufanya hivyo tutahakikisha kwamba wakulima wetu wanapanda mbegu zilizokuwa bora. Lakini kingine ambacho cha muhimu sana, kama nilivyosema, inapatikana kwenye mitandao yote, lakini pia itakuwa ni free kwa nchi nzima, na tunawaomba sana wasiogope kuitumia kwa sababu haina gharama yoyote, isipokuwa tu itakuwa na faida kwako ya kuhakikishia kwamba ile mbegu ambayo unakwenda kuipanda ni mbegu bora. Tumeshirikiana na wenzetu wa TOSCI ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa ubora wa mbegu nchini Tanzania, ambayo yenyewe ina wataalamu wabobezi, ndio tumeweza kuteam up na ndio ubora wa banda hili kama unavyoona, pia ndio ubora wa wafanyakazi wake na ndio ubora wa shirika hili. Tunasonga mbele, tunasema rudi nyumbani kumenoga.
Hongereni sana. Lakini nyinyi mmekuwa ni msaada mkubwa sana kwa serikali kiasi kwamba mmeweza kufikiria hadi wakulima. Ni nini hasa kiliwasukuma kuweza kufikiria kutengeneza app hii ambayo hivi sasa ni msaada na mnategemea matokeo yake yatakuwa ni yapi?
Kwanza matokeo yake tunaamini kwamba yatakuwa ni makubwa, kwamba sasa wakulima pande zote za Tanzania wataweza kuhakiki mbegu zao na kuweza kutoa huduma. Lakini pia kama ambavyo umesema, msukumo mkubwa umetoka serikalini. Shirika hili ni la umma, shirika hili ni la serikali, na kwa hiyo sisi kauli yoyote inayotolewa na kiongozi huwa tunaichukua na kuifanyia kazi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati anapokea gawio la shilingi bilioni 1.5 kama miaka miwili nyuma hivi, aliwahi kutoa kauli kwamba TTCL sasa ijielekeze kwenda kutoa solution au kutoa suluhu kwa wakulima, kwenda kutoa suluhu kwa wafugaji, lakini pia kugusa maisha ya watu wa chini. Na ndicho tunachokifanya. Tunataka kugusa maisha ya Mtanzania wa kawaida kabisa ili aweze kujivunia shirika hili la TTCL ambalo limerudishwa serikalini kwa 100% na wao ndio wamiliki. Na kadri tunavyofanya vizuri, kama ulivyosema, tunawaangalia wenzetu waandishi wa habari, tunawaangalia wenzetu waliokuwa kwenye sekta ya elimu, tunawaangalia wakulima, ili kila mmoja aweze kujivunia shirika hili. Shirika hili ni lao, na sisi tuliokuwa ndani tumepewa tu dhamana ya kulisimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika na shirika lao.
Hongereni tena kwa mara nyingine kwa tuzo ambayo umepata. Tuzo hii ni kama changamoto, pale mlipofikia kwenye ubora wenu wa hali ya juu, wanataka mzidi zaidi. Inawasukuma kuwapeleka wapi sasa?
Kama nilivyosema, sisi ni bandika bandua. Mwaka jana tulikuwa washindi wa pili 88, tukajipanga na timu yangu na timu ya ushindi, tukasema tunakwenda kuwa washindi wa kwanza safari hii. Na kweli limetokea, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumekuwa washindi wa kwanza. Tunawaahidi wa Tanzania tutaendelea kumaintain ushindi huu. Tulikuwa washindi wa kwanza Sabasaba iliyopita. Mwakani tunataka Sabasaba na 88 kama ilivyokuwa mwaka huu, tutakuwa washindi wa kwanza. Kama kila siku ambavyo tunasema, sisi hatupoi na wala hatuboi. Tutaendelea kukimbiza mchaka mchaka kuhakikisha kwamba Watanzania wanajivunia shirika lao la umma, kwa maana shirika la simu Tanzania.
Nikushukuru sana. Labda wakati tunaachana na wewe, toa tu wito kwa Watanzania ambao bado hawajaanza kujiunga, wale wachache ambao hawajaanza kujiunga na mtandao huu wa TTCL wajiunge, kwa sababu kuna vitu vingi wanavikosa, wenzao sasa hivi wanaenda ulimwengu mwingine.
Naomba niwaambie tu, kuna usemi wa Kiswahili wanasema, ukitaka kujua uondo wa ngoma uingie ucheze. Watanzania wale ambao bado wamebaki huko mtaani, tunawaambia rudini nyumbani. Nyumbani kumenoga. Unapobaki kule mtaani kuna hatari ya kuliwa na mafisi, ya kuliwa na simba, ya kuliwa na wanyama wakali. Hii ndio TTCL, ndio mtandao pekee ambao taarifa zako zitakuwa bado salama, hazitavuja. Lakini pia naomba niwahakikishie kwamba TTCL huduma yake ni ya bei rahisi kuliko mtandao mwingine wowote nchini Tanzania. Utaweza kupiga na mtaweza kuzungumza muda mrefu bila ya simu yako kukata au kupigwa kile cha juu kama ambavyo pengine baadhi ya majirani zetu wanafanya. Shirika hili ni la kizalendo na sisi kila siku tutaendelea kusimamia yaliyokuwa bora kwa ajili ya Watanzania. Asante sana.
Asante mkurugenzi, nikushukuru sana.
Shukrani sana na karibuni sana TTCL, rudi nyumbani kumenoga.